Sasa yule dada akajikuta, bwana njoo basi hata unisalimie Dodoma, sina nauli, ikatuma tena zaidi ya nauli, akapanda basi mpaka Dodoma.
Kaisha huyo.
Wakafikia hoteli fulani, walipo wakala wakashiba. Kuna watu fulani wanaambia wanatendaga dhambi kistaarabu. Mnaagiza chips kuku, mnaanza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tubariki sisi. Na ile sala yetu, Mungu tubariki sisi na chakula chetu tupate nguvu kutumikia vyema. Mnatumika katika nini? Tukutumikie vyema. Unajua Mungu ni mvumilivu. Yaani ile pale unafanya kituko kama hiko unasema ah, subiria. Hujamaliza tu umekauka. Tukutumikie vyema. Sasa nasema wamemaliza kula vyakula na kunywa, wakaingia kwenye huo uzinzi. Alipomaliza, nimekwambia dhambi kwa asili mwanzoni ni nzuri. Ingia sasa uone. Anasema alipomaliza aliangua kilio. Yule baba akawa anamshangaa, my dear, kulikoni? Kwa nini umenifanya hivi? Wewe mpaka umetoka Dar es Salaam umekuja huku, umeingia. Ndio maana wanasema wakati mwingine tusimsingizie shetani. Hivi kweli mtu unatoka, sitaki kutaja yule dada alipokuwa anakaa, lakini alikuwa lazima avuke pantoni. Umevaa, umepaki nguo, huko kwenye pantoni, inawezekana ukutana na mpendwa anasema tumsifu Yesu Kristo wapi? Unasema nafika Ubungo wakati unaenda Dodoma. Hiyo yote Mungu anataka kukujulisha, Bwana nimekusemesha hutaki kusikia. Mtu mwingine unaenda wapi ili ushtuke tu ugaidi. Uko kwenye basi, umeshuka, mnakula chips kuku, mnaingia hotelini, shetani alinidanganya. Mwambie jirani yako acha uongo.
Acha uongo. Na chumba kimoja.
Acha uongo kabisa. Ulidhamiria. Anasema alipomaliza alilia, akaanza kumwambia kwa nini zikaanza kupigwa ngumi. Lakini walau katika hilo mimi niligundua kabisa ndani dhamiri ilikuwa haijafa. Unajua mwingine kama ingekuwa imekufa angepanga promise nyingine. Lini tena nije? Kwa hiyo anasema hapo hapo, bahati nzuri pesa aliyotumiwa ingawa ilikuwa ni ya kuendea tu, lakini alibana matumizi inatosha na kurudi, akabeba begi lake, anasema hapo hapo akaingia kwenye gari akarudi Dar es Salaam, akanitafuta. Mtumishi, niongoze sala ya toba. Kwa lipi? Akataja akamwambia na kuungama pia. Lakini baada ya hapo yule dada alisimama.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na sio tu kusimama, alianzia hapa jimbo la Dar es Salaam kwenye huduma fulani, huko aliko yuko fire. Tena akianza kukemea dhambi. Wewe unatenda dhambi, unatoka unakenua. Una lini tena? Kuna level ambayo Mungu anataka kutupeleka. Tusipojikatalia dhambi tutaisoma namba. Mwambie jirani yako wewe usiwe miongoni mwao.
Wewe usiwe miongoni mwao.
Paulo anasema kuna jambo jema natamani kulitenda, lakini hilo jema nalotaka kulitenda siwezi kulitenda, nisilolipenda ndilo nilitendalo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza. Tunalitafuta kusudi la Mungu. Ulitenda dhambi gani na unaendelea kutenda dhambi gani? Maana kuna dhambi nyingine inawezekana au kuitubia ipasavyo inakutafuna mpaka leo. Lakini inawezekana ulitubia, lakini kuna dhambi fulani hujawa serious kuiacha. Na una andiko lako kwamba sisi ni viumbe dhaifu. Lakini unasahau kuna neno linasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Soma kama umefika kwa Waebrania 12:1.
Basi sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
Basi na sisi pia. Tuna mashahidi wanaotuzunguka. Unajua mpendwa, ngoja nikwambie, Kuna watu wengi wanatufuatilia nyuma kuona Joakimu ataanguka lini. Msaada wa Mungu sintaanguka.
Amen.
Kuna watu wanakufuatilia unaowajua na usiowajua. Tena ukitaka kujua kuna watu wanakuchukia. Siku ukijachanganya ukatenda dhambi, hata mdhambi mwenyewe ataanza kukunadi kafumaniwa, wakati yeye jana alikuwa na mume wa mtu. Kaiba. Wakati inawezekana hata gauni aliyovaa kakwapua mtu amefua kapitia. Kwa nini? Wewe ni wa pekee. Sema mimi ni wa pekee.
Mimi ni wa pekee.
Kwa hiyo kuna mashahidi, kuna watu wengi wanafuatilia maisha yetu. Ni lini watasikia mabaya kutoka kwetu? Ni lini watasikia tumeharibikiwa? Ni lini watasikia umeachika? Ni lini watasikia kwamba umekuwa mjane? Wasipoangalia watakuwa wajane wao.
Amen.
Au wagane.
Na tuweke kando kila mzigo mzito.
Kila mzigo mzito tuweke kando.
Na kila ile dhambi ituzingayo kwa upesi.
Sasa hiyo ndio pointi yangu. Dhambi ituzingayo. Unajua maana ya kukuzinga? Kukuzingira, labda niseme hivyo. Mpendwa, sikiliza nikwambie. Kila mmoja, hata mimi pia, usipogundua kwamba ni dhambi gani ambayo wakati wowote, sema wakati wowote, inaweza ikakuangusha na ukaifanyia kazi, ipo siku utaanguka.
Wakati wowote
Ndio maana huwa nawaambia hata vijana, hata watu wazima, kama ukijijua bado una udhaifu wa sketi, bora hata sketi kuona zaidi ya sketi, na unataka kwenda bichi, usiwalazimishe bichi watu wavae majinsi kwa sababu ya udhaifu wako, usiende wewe. Kila nguo ina mimi ndio naambiaga wale wanaopinga kama mavazi, oh sijui usivae vazi. Kila vazi ni sahihi isipokuwa limevaliwa wapi. Mwambie jirani yako, kila vazi ni zuri na ni sahihi.
Kila vazi ni zuri na ni sahihi, Ila linavaliwa wapi?
ila linavaliwa wapi? Sasa unaenda bichi unataka watu wavae madera. Akivaa dera hataki yeye mwenyewe kuvaa dera, sio dera, lakini kuna mavazi ya bichi. Sasa kama wewe tu ukiona ashakumu sema tu sipaja tu, tayari umemaliza kila kitu, usiende, ponya kwanza, uponywe kwanza. Kama wewe unajijua unasumbuliwa na ulevi, hiyo dhambi. Kwenda baa, kwenda sehemu za starehe sio dhambi, wapendwa, acheni hata ushamba. Unajua kuna watu wameokoka kila eneo wanaona mapepo, kila wanaona shetani, watu wa dunia wanajirusha. Sasa wewe umejifungia fungia mume wako anakuambia tutoke out, ah mimi siendagi baa, kaa tu nyumbani. Kwani amekulazimisha kunywa? Hamtaki kusema amina?
Amen.
Mke wangu tutoke out, tunaenda wapi? Unaanza kumpangia. Anakwambia kaa chini. Alafu unamkuta na wale jamaa kwenye mabaa wana staili za kukamata wanaume.